Yes, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Uko nami Bombo Nixon kutoka Ayoma TV na hapa niko ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, mahala pekee ambapo nyasi zake zitaenda kuamua nani anaenda kuondoka na alama tatu ama kuwagawanyisha alama baina ya Polisi Tanzania wanaoenda kuwakaribisha Young Africans. Na nikujuze, mara ya mwisho Polisi Tanzania na Young Africans kukutana kwenye uwanja huu waliweza kugawana alama. Leo itakuwaje? Tusubiri dakika 90 ambazo zitaenda kuamuliwa masaa machache kutoka hivi sasa. Na nikujuze tu kwamba ikiwa ni majira ya asubuhi na mapema, hii ndiyo hali halisi hapa uwanjani, wakaguzi wakiendelea kukagua eneo la kuchezea na maandalizi ya mwisho mwisho kabisa akiwa yanatamatika, huku mashabiki wakiwa wanasubiri malango kufunguliwa kuweza kuingia. Yote kwa yote, endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media kuendelea kupata kila kinachojiri kutoka hapa mkoani Arusha kwenye dimba lenye kumbukizi safi kabisa ya Sheikh Amri Abeid. Nani anaenda kuamua mchezo? Matokeo yatakuwaje? Jamvi tunaishusha leo ndani ya Ayoma TV. Shusha komenti zako pale, mtaje mchezaji wa kwanza kufunga goli na matokeo ya mwisho yatakuwaje, uweze kujivutia mkwanja wako. Wewe mtafutaji mwenzangu, salia kwenye kurasa zetu. Akaunti yangu ya Instagram ni Bombo Nixon, nyuma ya kamera Bruno Kalolera. Mpaka wakati mwingine, salia nasi Ayoma TV.
Leo tunategemea matokeo ya ushindi. Hakuna matokeo tofauti ambayo tunaweza tukategemea zaidi ya ushindi siku hii ya leo, kwa sababu tuna kikosi bora msimu huu tofauti na msimu uliopita. Hii kikosi cha mwaka huu niweka mbali na watoto. Yote atakayejichanganya lazima akanyagwe. Ndio.
Mara ya mwisho mligawana alama hapa, leo goli ngapi zinaenda kuamua mchezo?
Mimi leo tunaweza kushinda goli mbili, na mechi zilizopita zile za Polisi Tanzania hapa tuligawana sare ya goli 1-1 hapa, na Yanga hii ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kikosi kile cha kipindi kile ilikuwa ni kikosi, nasema kikosi dhaifu sana, tofauti na kikosi hichi cha safari. Sababu kwa mchezaji mmoja mmoja pia anaweza kaamua mchezo, kama Polisi watakuja kwa mzio wa kubana. Sisi tuna wachezaji mmoja mmoja ambao anaweza kaamua mchezo wa siku hii ya leo.
Na kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja ambao anaweza kuamua mchezo, una uhakika na mchezaji gani ama wachezaji gani ambao unaona kabisa leo una matumaini kutoka na furaha kutoka kwao?
Mimi kwanza naweza kwa sasa hivi kwa Saido Ntibazonkiza yuko vizuri kwa sasa hivi. Ni mchezaji ambaye anaweza akakokota mpira akaingia kwenye 18 na anaweza akasababisha penalty. Na naweza ngajua mchezo leo kuna penalty. Leo Yanga anaweza akapata penalty kwenye mchezo wa leo. Kama Polisi wataingia kwa kuchukulia Yanga ni poa. Kama ile Yanga ya kina Sapong, Yanga ya kina Kaseke, ya kina Juma, ya kina Yondani, Yanga ya kina Saidi Juma Makapu. Na goalkeeper amecheza mnata, sisi tumemlea sisi. Sisi tumemlea, tunamjua madhaifu yake, tumemcoach sisi mpaka Polisi Dodoma akamuona, na ni Polisi Jiji akamuona, Polisi Tanzania wakamchukua. Lakini sisi tuko vizuri na madhaifu yake tunamjua. Na mfano mzuri nakupa kwenye mfano wa Yanga na KMC dhidi ya Faruk Shikalo. Magoli aliyofungwa ni magoli kwa sababu tunamjua madhaifu yake. Ndio maana tukamfunga. Na huyu tunamjua madhaifu yake, lazima tutamtoboa tu.
Na kwa hiyo wasiwachukulie poa kabisa, yani safari hii mmekuja kivingine.
Safari hakuna iwe jua iwe mvua, Yanga ni bingwa. Yaani sisi mashabiki wa Yanga tunaamini kwamba Yanga bingwa msimu huu.
Mbio bado ndefu, lakini
Ni ndefu kwa wasiojua mpira, ni rahisi kwa wanaojua mpira.
mtani anazidi kuachia alama hewani, pengine hii inawapa nafasi ya kujidai kwenye nafasi ya kilelezi.
Zambi hii itawakula mpaka ligi inaisha, kwa sababu walikataa udhamini wa GSM. Baada ya kukataa udhamini wa GSM, sasa baada tuliene, baada ya kukataa udhamini wa GSM, sasa wao tunawachia vitao na TFF. Lakini mimi naamini jana wangeamua kuingia udhamini wa GSM, wangepangia uwanja wa Manungu, wa nani, wa Morogoro. Lakini kwa kuwa wao ni wabishi, TFF wakamwambia nendeni kule kule, wana haki. Kwanza mimi ninachoamini, kimvuli cha Chama ndio kipo Tanzania. Chama yuko Morocco. Chama hayupo hapa Tanzania, ni kimvuli tu. Kwa hiyo mimi ninachoamini, Simba hii kwa msimu huu watusamee kwa kweli.
Chiko ushindi, matarajio makubwa mnayo wana Yanga bila shaka
Tuna matarajio, tuna imani naye. Mchezaji yote anayesajiliwa Yanga Afrika kwa sasa tuna imani naye. Hata kama ni yote kusajiliwa Yanga kuwa msemaji, tuna imani na wewe kabisa.
kabisa.
Mimi goli mbili naziona katika mfumo ufuatao. Ni mfumo kwanza wakijichanganya penalty kwa siku ya leo, penalty. Na mpira mwingine ni mpira wa kutenga. Inapigwa Majalo, inakuta Fiston Mayele anatupia ndani.